Okay, karibu sana GA Infotech TV. Siku ya leo tunaenda kujifunza Microsoft PowerPoint kwenye simu yako. Ili uweze kuanzisha Microsoft PowerPoint kwenye simu yako, cha kufanya utahakikisha unaenda katika sehemu ya Play Store, utadownload WPS au kama utakuwa nayo kama mimi WPS yako itakuwa inaonekana kama hivyo, utai double click ita open. Kwa sasa itakapokuwa imefunguka, kuna sehemu hii ambayo inaonyesha mduara fulani una alama ya kujumlisha. Hapo ndipo tunaweza tukachagua zile PowerPoint presentation ya Microsoft Word. Uta click, alafu kuna Word, kuna document, kuna presentation. Sasa hii WPS inafanana kama Microsoft Office kwenye simu yako, ina hizo document kama za kutype spreadsheet, yani Microsoft Excel presentation pamoja na document. Sasa naenda kwenye presentation ndio Microsoft PowerPoint. Kwa hiyo nitakuja ni click chague inafunguka. Sasa ili uweze kuandika katika hii, labda uandike title pamoja na subtitle, uta double click katika kibox cha kwanza. Kama unataka kuandika uta double click, double click na kuletea sehemu ya kuandika. Labda hapa niandike kwamba chemistry, utaandika na labda na hii kibox cha pili unataka uingie, uta double click alafu utaandika labda subtopic yako ambayo unataka uifundishe kwamba labda ni chemistry laboratory. Chemistry laboratory, labda chemistry laboratory, utakuwa umeandika kwa namna hiyo. Ukitaka kuinta utainta kama kawaida kwa kutumia keyboard, labda utaandika kwamba labda safety of equipment. Utaona utakuwa umeandika kwa namna hiyo. Sasa kama ukitaka kutoka ili uweze kuandika new slide, utatoka nje ya kibox, uta double click. Kuna sehemu hapa inaonyesha ya kuweza kuingia, ya kuweza kuingiza new slide. Kuna sehemu ya kuingiza new slide, uta click. Baada ya click utaenda uchague kama tulivyoona kwenye PC leo mbalimbali huku unaweza ukazichagua. Kama unahitaji ya title pamoja na D utachagua. Unahitaji ziko mbili, labda tuchague hapa tu column, utachagua. Sasa baada ya hapo unakuwa na double click, unaandika labda hapo subtitle yako labda ni chemistry laboratory, unaandika hivyo, una double click kama unataka kuandika huku hivi labda definition yake na kadhalika, kulingana tu na kitu ambacho utakuwa unahitaji kuandika wewe, una double click alafu unaandika. Kwa hiyo ukitaka kutoka huku unaingia nje ya kibox na single click nje ya box na umetoka na kuletea sehemu. Kama utahitaji kuongeza new slide utaongeza kwa kuchagua transition ambayo unahitaji. Kwa hiyo kama ukihitaji hiyo utaendelea kuandika na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Sasa unaweza ukaangalia kwamba labda hiki kitu ambacho tumeweza kukiandika, labda kama tulivyoona kwenye kompyuta yako namna gani ya kuweza kubadilisha design. Sasa ili uweze kubadilisha design, kuna sehemu hii hapa ya menu, uta single click, alafu unaenda katika sehemu ya design. Kuna sehemu ya design, sehemu ya design hapa ndipo unaweza kubadilisha. Sasa hizi background ziko, yani zina upungufu fulani, au hizi design zake sio kama za kwenye PC kama ambavyo unaziona, hizi ni za single color, ndio tofauti iliyoko kati ya PC pamoja na simu. Labda utaweza kuchagua design yako iwe ya muonekano wa namna hiyo. Utakapokuwa una click ndio utakuwa unachagua design yako. Labda umehitaji hiyo plane iwe hivyo, una apply to slide, utasema apply to slide, unakuwa umemaliza. Baada ya hapo ndo zinakuwa hivyo. Sasa kipengele kingine, labda unataka uweke transition mbalimbali. Kuna sehemu ya transition, ukija hapo kwenye menu kama nilivyokuonyesha, unaenda kwenye menu, alafu kuna sehemu ya transition kama unavyoiona hapo. Zipo nyingi, unaweza unakuwa unavyoangalia na kadhalika. Kuna kuita transition yako labda ya kwanza unahitaji feed, unahitaji spirit kama tulivyokuwa tunaona kwenye PC. Kama utakuwa unahitaji flash uta apply, unaona itakuwa inaingia hivyo. Labda hivyo kwa peji tatu. Kwa peji nyingine inayofuata na penyewe utachagua labda transition ambayo unakuwa unahitaji. Utachagua transition, labda hapa nichague feed kama hivyo.
Labda unafuata page nyingine, nabaki tena unaichagua page nyingine, labda page ya kwanza, unachagua transition yake, labda tutumie hii labda kama hivyo. Sasa unakuwa umemaliza hivyo namna ya kuweka transition. Sasa labda baada ya hapo unakuwa umemaliza. Tofauti kati ya hii pamoja na hii hapa, tunaona kwamba ukija kwenye menu hakuna sehemu ya animation, tuna sehemu ya insert, tuna sehemu ya file, tuna sehemu ya play transition, lakini haina sehemu ya kuanimate yale maandishi kama haya hapa, haina sehemu ya kuweza kuanimate. Ukiweza kuangalia hamna sehemu ya kufanya animation katika hizo zote tulizo nazo. Sasa ndio tofauti yake iliyopo kati ya pamoja na PC, lakini kwa asilimia nyingi unakuwa tayari umeshafanana kama kwenye PC tayari slide yako unaweza kuwa umeshaitengeneza na ina muonekano wa aina hiyo umeutengeneza katika simu yako. Sasa ukimaliza unaweza ukaiweka play ili kuweza kuangalia namna nani yako inakuwaje, au utaweka auto play. Hiyo nadhani unaweza ukaiona ya auto play yako inaweza kuwa inaonekana. Onyesha kile ambacho umekifanya, animation pamoja na transition mbalimbali ambazo zilikuwa unazifanya kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio unakuwa umemaliza slide au PowerPoint kwa kutumia simu yako. Sasa baada ya kuwa umemaliza kuitype kwa namna hiyo na kutengeneza PowerPoint yako, unakuja katika sehemu ya kusave hapa, uta click save. Hapa utachagua sehemu ya kusave, aidha kwenye memory card au kwenye nanili, inategemea na pale ambapo una save au my document. Mfano mimi na save katika sehemu ya my document, nita change text name, labda save GA slide na save. Na hivyo unakuwa umemaliza. Asante kwa kutufuatilia, endelea kwa pamoja nasi.